Mpenzi mtazamaji wa SQF TV, karibu katika kipindi chako kizuri, na siku ya leo niko na mgeni rasmi kabisa anaitwa Dr. Ramadhani. Dr. karibu sana.
Asante sana.
Nina imani kabisa ya kwamba umetuandalia vitu vizito.
Mimi niwe rasmi kabisa.
Wewe leo ni siku ya leo ni mgeni rasmi na umekuwa rasmi kwa sababu ya hii kitu inaitwa jina lake ni gumu kidogo.
Ehe, SEMKI.
SEMKI. Unaweza ukatuelezea kidogo nini maana ya SEMKI?
Aha, so SEMKI in fact ni kifupi na ni kifupi cha Kiingereza. Inatokana na maneno Symposium on Emergency Medicine and Critical Care.
Symposium on Emergency Medicine.
Kwa Kiswahili chake unaweza kusema kongamano la magonjwa ya dharura na wagonjwa mahututi. Unaweza kufanya hivyo.
Okay.
Unaweza kusema kuitoa kwa ukaribu, unaweza kusema hivyo. Lakini ndio SEMKI tunaita kwa Kiingereza.
SEMKI. Okay. SEMKI hii maono yake ni yapi hasa?
SEMKI ni kama mradi ambao EMSA ambao ndio taasisi mama Emergency Medical Service Academy ambapo ndio inaohosti. EMSA ni taasisi inayojengwa na wanataaluma wa magonjwa ya dharura na magonjwa mahututi. Wanataaluma wale wameona kwamba mbali ya wao kuwa wanataaluma, wanaona kwamba utaalamu ule hauna maana sana kama ukawa unatumika katika hospitali tu. Hospitali zetu Tanzania ni kama 3% tu ndizo tunaona wagonjwa na ndiko wataalamu wao walipo, lakini kuna karibu 76% ziko katika afya ya msingi, na afya ya msingi ndio mama wa tiba. Ukitaka mfumo wako wa afya ufanye vizuri, basi ufanye vizuri katika sehemu ya afya ya msingi. Na si tu hicho tu, kuna sababu nyingi. Mojawapo ya sababu ni kwamba karibu watumishi wengi wa afya, karibu 80% wako katika wanaofanya kazi katika afya, vituo vya afya ya msingi. Lakini sio hicho tu, hata wagonjwa wengi au wateja wetu wengi wanakuja kwenye vituo vyetu hivi. Hawaji hospitali kubwa kama Muhimbili, hawaji hospitali kubwa kama Benjamin Mkapa, wako kule ndiko wanakoona. Kwa hiyo wataalamu hao waliona kwamba wawe na mradi wa kushusha chini kwenda kwa watoa huduma wanaotoa katika sehemu ya afya ya msingi. Na sababu kubwa tu ni moja, mabingwa hawako kwenye vituo vya afya, mabingwa hawako kwenye zahanati. Kwa maana kule kwenye zahanati ndiko kuna kufanya kazi watu ambao sio mabingwa. Sasa mradi huu unapeleka kuwajengea uwezo wale wataalamu ambao wako kwenye vituo vya afya ya msingi waweze kuwa na utaalamu huu ili tuweze kuongeza ubora wa afya. Tukumbuke kwamba serikali sasa hivi inasisitiza kwenye ubora wa afya. Na ili tuweze kuweka ubora inabidi tuende kule chini tukawajengee uwezo. Ndio SEMKI inakwenda kule. Na nataka kusema tu hii ni kama picha, mirror image ya ile ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anafanya. Ameona kwamba mabingwa wako wachache kwenye vituo vyetu vya huduma ya msingi, ameweka mradi wa kupeleka mabingwa, mabingwa wale mabingwa wanaoitwa mabingwa wa Mama Samia wanakwenda kule. Mradi huu unakwenda sasa kudili na wale mabingwa wanatoa huduma za kibingwa, lakini mradi huu unaenda kwa wale wanataaluma ambao sio wa mabingwa, wapewe, wajengewe uwezo wafanye shughuli za kibingwa. Kwa hiyo ni kama miradi ambayo inashabihiana. Yaani moja inadili na wagonjwa, SEMKI inadili na watoa huduma. Kwa hiki ndio vision yetu, na vision yetu kubwa ni kwenda kwenye kanda za kimkakati za kiserikali. Kuna kanda ya kusini, kuna kanda ya mashariki, kuna kanda ya kaskazini ambayo tunaita Lake Zone, kuna Highlands, Kuna kanda ya Northern kule Arusha. Hizi zote tunakwenda kwa sababu mara nyingi initiative zetu kubwa tumekuwa tukizifanya kwenye mikoa mikubwa. Tukienda Zanzibar huku, Dodoma, Dar es Salaam, karibu makongamano makubwa yakiwa yakifanyika huko. SEMKI sasa inakwenda Mbeya, inakwenda Mtwara, inakwenda Dodoma, inakwenda Mwanza, inakwenda Arusha. Nia ni kufanya mikoa iliyokuwa inaendeshwa iko karibu na hii vituo vya kikanda viweze kuleta watumishi waweze kuhudumiwa. Na uzuri wake tumepata ushirikiano mkubwa na serikali, na serikali itatusaidia wale watumishi waweze kufika na tuweze kusaidia. Kwa mfano, tumefanya kwenye kanda mashariki hapa Dar es Salaam mwezi wa 4, karibu watumishi 248 tuliweza kuwapatia mafunzo. Tukashirikisha karibu hospitali 51 za Dar es Salaam. Na sasa hivi tuna mipango tunaifanyia kazi kufanya kongamano lingine Zanzibar, ambapo pia napo tunataka watumishi karibu 300 au 200 kulingana na watakaopatikana tuweze na kuwapatia mafunzo. Mbali ya hapo Zanzibar, mwezi wa 9 tuna mpango wa kwenda kufanya Dodoma, ambapo mikoa ya Morogoro, Iringa, Singida na Dodoma yenyewe watumishi kutoka kwenye vituo vya afya ya msingi tutakutana pale Benjamin Mkapa, ambapo tutawapa mafunzo. Mafunzo haya ni mafunzo yote ya kwenye eneo la dharura na eneo la mahututi. Pia tutatoa mafunzo kwa wale watoa huduma za awali au tunasema huduma za first aid, ambao tutahusisha hapa wataalamu kutoka tutahusisha polisi, tutahusisha madereva, tutahusisha wale community health workers ambao serikali sasa hivi imewapa majukumu ya kuweza nao kusaidia kwenye kutoa huduma kule maeneo ambayo si ya hospitali, tunaita pre-hospital services. Kwa hiyo vision yetu ni kuhakikisha tunaenda huko, na zaidi tunataka kuwashirikisha wadau ambao wote wananufaika na afya, kwa maana kwamba wamiliki wa mabasi, wamiliki wa hoteli, wamiliki, watu wengine wote ambao wanatakia mema afya, basi na wao waweze kuchangia kwa wale wataalamu watakaokuwa wanatoka kwenye hospitali zetu kubwa za kikanda. Kwa mfano, kuna wataalamu wanatoka Muhimbili, kuna wataalamu wanatoka hata hospitali zetu za binafsi kama Safe imekuwa ikijitahidi sana kutoa wataalamu, kuleta kusaidia kwenye kufundisha. Tunatoa wataalamu kutoka Mbeya, tunatoa wataalamu kutoka, wanakuja kwenye kanda na wao kutoa, kushare au kuchangia elimu yao kuweza kuwafundisha watu wetu wale au watoa huduma wa ngazi ya msingi. Labda nikikuongezea tu, kwenye ngazi ya msingi huku tuna clinical officers, tuna AMO na tuna manesi. Sasa hawa ndio nguvu kazi kubwa katika maeneo haya, kwa sababu kwenye ikama yetu ya kimatibabu hatutegemei tutamkuta hospitali daktari bingwa kwenye eneo la zahanati.
Hospitali za chini.
Hatutegemei tutakutana na daktari bingwa kwenye eneo la afya, kituo cha afya. Sasa lakini emergency inatokea kwa wote. Kwa hiyo tunapeleka chini ili sasa tuwajengee uwezo na wao watoe huduma ya kibingwa hata kama wao sio bingwa. Tunaita task shifting.
Okay.
Au kufanya shughuli ile ambayo ilikuwa ifanyike ya kutolewa kufanyiwa na bingwa iweze kufanywa. Na hii tumefanya toka uhuru. Clinical officers walitengenezwa kwa ajili hiyo. Wanaweza kufanya surgeries, wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo imeweza kuisaidia mfumo wetu wa afya toka kipindi hicho mpaka sasa tunapata mabingwa ambao wanaweza kufanya mambo mengine.
Mna njozi kubwa sana. Hali ya mapokezi ya hii njozi kwa taasisi za afya Tanzania ikoje?
Mapokezi ni makubwa, na EMSA imekuwa ikifanya shughuli hizi za capacity building au shughuli hizi za kujengea uwezo wa wanataaluma kwa muda mrefu. Na kimsingi mapokezi ya kwanza tunapata kwa wanataaluma wenyewe. Wanaotumika kwenye kufundisha ni emergency physician, madaktari wa mabingwa wa mahututi, madaktari wa ganzi. Hawa ndio wanaotumika kwenye kufundisha. Wao wanajitokeza. Muda mwingine wanaacha kliniki zao, wanaacha Vituo vyao vya kazi, wanaomba ruhusa na wale wakubwa wao wanawapa ruhusa, kwa sababu tunachokifanya ni kujenga taaluma. Kwa mapokezi kwenye level hiyo tunaipata.
Mhm.
Mapokezi mengine tunayapata kwenye vituo vyenyewe vya afya, vinaleta watumishi.
Mhm. Mhm.
Kama nilivyosema, mwezi wa 4 tumewaweka pamoja watumishi 248.
Mhm.
Sasa hawa wote wamepewa ruhusa na wengine wamelipiwa hata mahitaji yao kama posho, kama nauli, wamekuja.
Mhm. Mhm.
Sio hicho tu, serikali imepokea kwa mkono mmoja mafunzo haya.
Mhm.
Mfano, imetusapoti sana kwenye maandalizi yetu ya SEMKI Zanzibar.
Mhm.
Serikali ya Zanzibar inatusaidia sana kupitia ofisi ya mkurugenzi wa tiba na mkurugenzi wa ofisi ya Director General imetusaidia sana kwenye maandalizi.
Mhm.
Pia ile maandalizi yetu ya SEMKI Dodoma au kanda ya kati, ofisi ya wizara ambayo iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI inatusaidia kwenye maandalizi, na vile vile kitengo chetu maalum au kitengo chetu cha dharura na maafa inatusaidia sana kwenye maandalizi.
Mhm. Mhm.
Pia Wizara ya Afya kitengo cha tiba kinatusaidia sana kwenye maandalizi yale. Kwa hiyo kimsingi, na hata hospitali yetu kubwa ya pale Dodoma, Bob Benjamin Mkapa, imeruhusu kabisa kutumia sehemu ya yenyewe kama sehemu ya host, co-host.
Mhm. Mhm.
Kwa maana hiyo mapokezi ni makubwa sana, na naamini tutaendelea kupokewa kwa sababu nia ni nzuri na nia ni kubwa, kuwajengea uwezo watumishi ili sasa tuweze kupata mazao ya uwekezaji mkubwa wa serikali ulioweka kwenye vitengo vya dharura na critical care.
Mm. Umezungumza habari ya vituo vya mabasi. Kuna jambo moja ambalo huwa nalitafakari sana hasa kwenye mikusanyiko ya watu. Huduma ya dharura na huduma za msingi za afya zinakuwa hafifu sana. Ili kwenu nyinyi mnaliona kwa upana gani, hasa hasa kwa sehemu hizo, sehemu za vituo vya mabasi, lakini pia sehemu kwa mfano mashuleni, na mashuleni pia kuna dispensary ndogo ndogo zile zahanati ndogo ndogo hizo. Kwenu nyinyi njozi yenu kwa kufikia hizi sehemu ikoje?
Kwenye SEMKI mojawapo ya eneo ambalo tunaliangalia ni kuongeza emergency preparedness kwa hospitali na kabla hujafika hospitali, kwa maana kwamba pre-hospital.
Mhm.
Na ndio maana hapa tulisema barabarani wanaohusika na masuala ya kudili na watu ambao wamepata dharura ni polisi, wengine ni madereva.
Mhm.
Kwa sababu ni kweli leo utaingia kwenye Land Cruiser unaenda Dodoma ukiwa kiongozi mkubwa kabisa, lakini ukifika Dumila au katikati hapo porini imepatikana ajali, damu inamwagika.
Mm.
Tunachokiona muda mwingine hospitalini, mgonjwa anakuja hospitali damu inamwagika, kumbe damu ikimwagika lita, wewe na mimi hapa tukiangalia kwa ujumla inawezekana tuna kama lita 6 hivi za damu. Sasa ikitoka lita 2, maana yake kwamba huyu mgonjwa inawezekana asifike hata Dodoma kutibiwa, au inawezekana asifike Morogoro kutibiwa.
Mm.
Kwa hiyo kwanza, mtu wa kwanza kutoa huduma ni dereva. Kwa dereva anaweza kidogo tu, anaweza akakata hata shati akafunga, damu hii isimame, alafu then ukampeleka hospitali. Hii pia inatokea barabarani, inatokea pia nyumbani. Mtu amejikata na kisu, rahisi tu, ni mama au baba au mtoto anaweza. Hivyo hivyo shuleni, ni mwanafunzi au mwalimu, mguu umevunjika, damu inamwagika, kinachotakiwa ni stop the bleed. Kwa hiki tunakifanya, na ndio maana kwenye SEMKI tumeweka, kutakuwa kuna workshop maalum kwa ajili ya kuwapa wajengea uwezo hawa wahudumu wa nje, na sana sana serikali imewajengea uwezo au imewatambua healthcare workers, community healthcare workers.
Mhm.
Hawa ni watu ambao wanatoa afya kwenye jamii, watoa huduma wa afya kwenye jamii.
Mm.
EMSA na kupitia SEMKI itasaidiana na serikali kushirikiana kuwajengea uwezo kwenye maeneo haya ya kutoa kutoa huduma ya dharura inapotokea.
Tunapoelekea mwishoni mwishoni,
Naam.
Waswahili wanasema hakuna shughuli ambayo haina changamoto.
Yeah.
Kwenu nyinyi hizi changamoto zinawapa chachu gani kuendelea mbele?
Changamoto kwanza tunayopata kwanza ni hakuna kinachofanyika hakihitaji fedha. Changamoto ya kwanza ni rasilimali fedha. Bado mipango mingi ya kitaifa au kimataifa inalenga mambo makubwa kama afya ya mama na mtoto, kama tunajua HIV, TB. Sasa hivi serikali imeangazia pia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Kiujumla, hatuwezi tukafanikiwa kwenye haya bila kuwajengea uwezo watumishi. Na kuwajengea uwezo ni pamoja kuwajengea uwezo kwenye vifaa vya kutibia, kuwajengea uwezo kwenye teknolojia inayotumika. Na kupa tu mfano mojawapo ya serikali imeweka uwekezaji mkubwa ni kutengeneza maabara maalum za kudili na magonjwa ya moyo. Maabara hizi sasa hivi Tanzania ziko 4, lakini kwa bajeti inaonekana mwakani zitaongezeka zafikia 7. Lakini mtumishi hawezi kumpeleka mgonjwa kwenye maabara hii kama hajajua kujifunza namna gani ya kutafsiri umeme wa moyo kwenye karatasi, tunaita EKG. Hawezi mgonjwa akafanikiwa alopata heart attack kwenda kufanikiwa kupata kunufaika na hiyo maabara ambayo inaitwa cath lab.
Waswahili wanasema penye miti mingi hapakosi wajenzi, na yawezekana miti ndo changamoto, lakini mazingira yanaweza yakawa ni fursa pia. SEMKI ina changamoto zake, lakini pia ndani yake kuna fursa. Unaweza kumwambia mpenzi mtazamaji fursa zenu na changamoto ambazo mlizokumbana nazo?
Nafikiri nianze na fursa.
Okay.
Fursa ni readiness ya serikali. Serikali iko kusaidia, inasaidia sana initiative nyingi za afya. Serikali yetu imekuwa sikivu sana na inawekeza kiasi kikubwa sana.
Okay.
Fursa nyingine ni uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Alafu na fursa nyingine ambayo hii inaweza nikata kama sehemu ya changamoto, wapo watumishi wengi. Unajua emergency medicine ni mpya, ina miaka kama 10 tu. Ziko taaluma nyingi zimekuwa kwa miaka 40. Kwa hiyo sasa hivi EMSA ni tunasema emergency medicine ni kama a new child in town, mtoto mpya yuko mjini.
Okay.
Kwa maana kwamba mtoto huyu ana watu wengi ambao hawamjui na ana watu wachache wanaomfahamu. Sasa fursa inayojitokeza ni kwamba hawa wachache wana fursa sasa ya kuisambaza na kuizungumzia. Alafu changamoto inayotokeza kwenyewe ni kwamba wale watu wengi waliokuwepo wanahisi kwamba na wao haiwahusu. Ndio maana huwa tunasema kwamba emergency medicine ni kweli ni ya emergency physicians, lakini emergency care sidhani kama hakuna ambaye inamhusu, kuanzia nyumbani, huko mashuleni, kwa nafasi yake anatakiwa awe na uwezo kutoa emergency care. Inawezekana kama mtu tu mmekaa sehemu mmesimama, mtu kabanwa na chakula.
Na kifua.
Inawezekana tuko nyumbani mtu kakatwa na kisu. Inawezekana mko kwenye barabarani, gari mtu kagonga kaumia, mkono umeteguka. Ndio maana kwenye magari kuna first aid kit. Umeona, ndio maana nyumbani kuna, ukiangalia OSHA wanapita kuangalia hata kuwe kuna first aid kit. Maana yake kwamba emergency care is for everyone. Na sisi tuliokuwa madaktari sasa ndio inafanya sasa. Wapo taaluma nyingine wanasema si kazi yetu ni kukata tu, si kazi yetu ni kufix mifupa tu, si kazi. Hapana, kila mmoja ambaye yuko kwenye healthcare environment ndio inampa nguvu zaidi, inampa yani anahitajika zaidi kutoa emergency care. Kwa hiyo Changamoto nyingine ambayo tunaiona ni kwamba bado uwekezaji kwenye sehemu ya capacity building umeachiwa serikali, kwamba serikali ndiyo isomeshe mabingwa, serikali ndio isomeshe wanataaluma yake, taaluma wake, serikali ndio. Hatuwezi kuachia serikali peke yao. Sisi wenyewe wataalamu taaluma tuna wajibu wa kujiendeleza ili kuongeza taaluma zetu. Wadau ambao wananufaika au wanaotaka manufaiko ya afya nao wana wajibu wa kuendeleza. Tumeona kwenye masuala ya magonjwa yasiyoambukiza, hasa kwenye marathon, tunaona wadau wengi wanajitokeza. Tunaona kwenye matamasha wadau wengi wanajitokeza, lakini kwenye sehemu ya kuwajengea uwezo na taaluma imeachiwa tu serikali. Nafikiri hiyo ni changamoto. Tunahitaji na tunapenda kuhimiza wadau wajitokeze kwenye kuwajengea uwezo na taaluma, kwa sababu kuwajengea uwezo ndipo wanapoweza sasa kumhudumia mtu kwa ufasaha zaidi na kwa ubora zaidi. Changamoto nyingine tunayoipata ni kwamba ni kuto kuoanisha kujenga uwezo na priorities za kitaifa. Kwa mfano, emergency medicine na critical care inagusa kwenye kila priority. Ukizungumzia kupunguza maambukizi ya HIV au kupunguza madhara yanayotokana na HIV, madhara yanayotokana na TB, sio madhara yanayotokana kupunguza vifo vya kina mama na mtoto, kupunguza vifo vya madhara yanayotokana na madawa ya kulevya, kudili kuweza kushindana, kucombat non-communicable diseases. Hata zile communicable diseases huwezi kuitenga emergency care, kwa sababu muda wote anapotokea madhara haya emergency care ndio iko kwenye front, kwenye mlango mkubwa wa hospitali. Hata anakuja mama ambaye anakuja na kufa kwa uzazi, ukija kuangalia changamoto yake ilianzia kwenye alipopata dharura, alifanyiwa nini? Sasa dharura ni muhimu kwa tukimjengea uwezo mkunga au yule nesi ambaye sio mkunga au daktari yule ambaye sio daktari wa kina mama, alivyoona mama ameanza kubleed afanye nini, alivyomuona mama amekuja na kwa sababu ziko complication of pregnancy ambazo zinatokea kabla ya wiki 20. Hapa daktari wa kina mama tukamjengea uwezo daktari, kwa mfano hata kufanya tu ultrasound, point of care ultrasound, ina maana kwamba watatambua kwamba mama huyu mimba yake imeharibika, watatambua kwamba mama huyu ana bleed, aende theater akafanyiwe matibabu. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba hata vifo vya mama na mtoto vinaweza vikapungua kwa tu kujenga uwezo watumishi kwa kutumia emergency care na critical care principles. Hivyo hivyo mtoto, watoto wengi wanakuja hospitali kwa magonjwa ya infection kama pneumonia, wanaona kwanza na daktari wa dharura. Kwa hiyo ukiwajengea uwezo manesi, ukajengea uwezo madaktari, wataweza kumpa oxygen vizuri, na oxygenation is a principle ambayo inafundishwa kwenye emergency care, kwamba mpe oxygen, oxygen mpe kiasi gani, wamfanyie muda gani mgonjwa huyu abadilike kutoka kupewa oxygen tu apewe vifaa vya ziada kama high flow au kama ventilation. Hivi vitu vyote viko kwenye emergency care. Kwa hiyo hata kutaka kupunguza vifo vya watoto huwezi ukaitenga capacity building kwenye emergency care. Kwa hiyo tunadhani SEMC ikijengewa uwezo na tukashuka chini mpaka kwenye afya ya msingi, tutachangia sana kwenye kupunguza vifo vya kina mama na mtoto, tutachangia sana kudili na complications zinazotokana na non-communicable disease. Na nitakupa mfano mzuri tu. Serikali imewekeza kwenye maabara za ubongo, zimeweka kuwekeza kwenye maabara za moyo, inaitwa cath lab, na kule kwenye ubongo tunaita angio suite, kwamba Hizi za moyo zinamtegemea kwanza sana daktari aliyekuwa kwenye primary level aweze kumwona mgonjwa na amuone kwa mgonjwa, kwa mfano mwenye heart attack, aseme sasa hii heart attack hii anatakiwa awaishwe JKCI, awaishwe Seifi, awaishwe Aga Khan au awaishwe Benjamin Mkapa. Huko ndiko wanaweza kwenda akabenefit na ile cath lab. Kwa hiyo maana kwamba kama hujawajengea uwezo hawa madaktari na wauguzi wa chini kuweza kutambua mgonjwa huyu ana heart attack, ina maana kwamba hii cath lab iliyokuwepo huku haiwezi kumsaidia. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba emergency care au emergency medicine ndio inampa uwezo huo, inaweza kumpa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni financial resource au tunasema kwamba mtaji, rasilimali fedha ya kuendesha haya makongamano, kwa sababu makongamano haya yanahitaji fedha, na tunaona kwamba wadau wengi wanaweza wakahusika. Sisi tunaona mdau ambaye anahusika na usafirishaji anaweza tu akasaidia kuwasafirisha wakufunzi au wataalamu kutoka Dar es Salaam kuwapeleka Dodoma au kutoka Dar es Salaam kupeleka Arusha, na sisi itatusaidia kwenye kupunguza gharama. Pia wadau wanaohusika na hoteli wanaweza kusaidia tu kutupatia tu vyumba vya wale wataalamu kulala, ikasaidia kupunguza gharama. Na vile vile chakula, sehemu ambazo zinaweza kutoa chakula wanatoa chakula, na wale ambao wanaweza kutoa rasilimali fedha, basi rasilimali fedha hizo zinaweza kusaidia, kwa sababu nia tukituwafundisha wataalamu 300 wa Dodoma au wa Morogoro au wa Singida au wa Iringa, kimsingi umeiongezea uwezo afya ya msingi kwenye mikoa hiyo. Na kwa maana hiyo sisi tunaosafiri kwenda Iringa, tunaosafiri kwenda, tunapokuwa huko njiani tunajua kwa sababu wapo wataalamu ambao watatusaidia. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa ni hizo, lakini kikubwa sana ni fursa. Fursa iko kubwa, serikali ina njaa ya kutaka wadau wasaidie kwenye investment kubwa ambayo imefanyika. Na hii investment haijafanyika bara peke yake, hata Zanzibar.
Asante sana.
Na Zanzibar kimsingi elimu au utaaluma ya emergency medicine ikitokea bado changa sana. Tunahitaji kwenda wataalamu tuwasaidie kuwajengea uwezo wa wataalamu wake. Hivi lipo tu mwezi wa 8 kutakuwa na kongamano tutalifanya Zanzibar, ambao tutaita karibu watumishi 200 mpaka 300 kuja tuweze kuwajengea uwezo waweze kuweza kuweka chachu kwenye yale ambayo serikali imefanya kule.
Okay.
Sasa hivi mwaka juzi tu nilikuwa Zanzibar, kulikuwa kuna kitengo cha dharura kimoja, kulikuwa kuna ICU moja pale Mnazi Mmoja. Sasa hivi viko nyingi, ziko karibu ICU karibu 14. Kuna hospitali kubwa nyingi zimetengenezwa. Kenda pale Lumumba, Lumumba is a state of the art. Lumumba ni hospitali ambayo ina kila kitu. Lakini kikubwa, changamoto kubwa ni kuwajengea uwezo sasa wale watumishi ambao wako pale waweze kuweza kutoa huduma inayoendana na ile facility iko pale. Kwa hiyo nafikiri changamoto zipo, lakini nafikiri changamoto hizi zina fursa nyingi ambazo zinafanya changamoto hizi ziwe ndogo. Serikali ina support, wadau wapo kusapoti, na kwa maana hiyo tunaweza tukafika malengo yetu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na imani umepata vitu vizuri vitamu, na ni kusitu ya kwamba afya yako maendeleo yako, na SEMC wako tayari kwa ajili ya kuelimisha mpaka ngazi ya chini kabisa, ili huduma hii ya afya iwe bora na iwe yenye manufaa katika nchi yetu. Na imani kabisa mpenzi mtazamaji, hadi wakati mwingine tena tunatamatisha sasa. Kwa heri na baadaye.
Asante sana.